Imekuwa one hour ago, imekuwa breaking news. Imekuwa Kiambu County, Kiambaa sub county.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV, and as you can see from the title, we are having TNC Kenya. Na guys, mimi niko Kenya nikiwa na NTS, nikiwa na TNC Kenya. Na guys, ikiwa saa 2 date 21 January 2024, kichwa cha Rita Mwendo kimepatikana. Guys, nataka niwapeleke polepole mkiwa na Jackson ndio muweze kuelewa. Guys, go imekuwa breaking news. Imekuwa Kiambu County, Kiambaa sub county, Karuri Police Station. Na guys, iko hivi. A human head was reported by Mr. Simon Kang'ethe, chief of Karuri. Imagine guys, huyo chief he just received some information from village elder. Kimunga village, kama mnajua Kimunga village. Huyo elder mwenye aliripoti hiyo kesi anaitwa Joseph Thara. Imagine alienda akasema kuna kichwa imefloat kwa damu inaitwa Ite Dam, iko Kimunga village. Imagine Kimunga sublocation, Kiambaa location. Imagine guys, kichwa cha Rita Mwendo kimefloat pale Kiambaa sub county. Guys, amini usiamini, Police officers wamepeleka hiyo kichwa. Imagine, by the way, hiyo kichwa ilikuwa imefungwa na nini? Na blouse ya purple ya msichana. Imagine. Alafu ilikuwa imepakiwa kwa karatasi ya green. Kwa ka paper bag ka green, imagine, na ilikuwa imewekwa nini? Mawe ndani. So kulikuwa na kichwa na mawe, alafu ilikuwa imefungwa na blouse ya mwanamke na ambayo ilikuwa ya purple. Oh my God, guys. Kiambaa, sijui kama mnajua Kiambaa iko Kiambu County. Imagine hicho kichwa kimepelekwa City Mortuary. Kimepelekwa City Mortuary for preservation, pending identification and autopsy, lakini watu wanasema ni ya nani? Ni ya Rita. Guys, amini usiamini, mambo hapa Kenya imechemka. Na ukiangalia breaking news ni hizo tu za kichwa cha Mwendo kimepatikana. Oh my God. Jackson, sijui kama uko na habari ya kwamba kuna story imekuwa breaking news kuanzia saa 2. Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 2 ni breaking news kila mahali, TikTok mzima, Facebook mzima, Twitter ndio imetrend number 1 Jackson. Kichwa, Jackson nakwambia kichwa imepatikana ikiwa imefloat pale Ite Dam, pale Kiambaa pale Kiambu County. Hiyo kichwa imefloat hapo Jackson. Sijui unaweza sema aje wewe. Ai.
Hey, ni huzuni, ni huzuni sana na ni majonzi zaidi zaidi guys, watu walikuwa wananiuliza hapa kila saa. Jackson, what happened to the head? What happened to the head? Kwani kichwa iko wapi? Guys, hata mimi sikuwa najua ni nini imefanyikia kichwa, lakini thank God tumeweza kupata kichwa. Hata ingawaje wenye kupata hawangesema ya kwamba hii ni kichwa yule msichana mwenye walisikia kwa TV ama kwa maredio ikisemekana alikatiwa kichwa wapi? TRM hapo kwa hizo nyumba za BNB. So hakuna vile mtu angejitweka aseme ati ni wa huyo. Pia polisi pia hata kama walipata kichwa hawafai kuambia watu ama hawawezi wakaambia watu hiyo kichwa ni ya ule msichana mwenye alikatiwa nini, kichwa yenye tumekuwa tukitafuta, hawawezi. So ni lazima kitu yoyote, mtu yoyote kama kipatikana kama amekufa, hata kama umechinjwa aje, hata kama umefanyiwa, hata kama umechomwa, hawezi sema ati amepatikana kama amechomwa, alichomwa ni moto nilimuua. Hapana, lazima waende wafanye postmortem, kila kitu waweze waende kufanya ndio waweze kudetermine Hata kama ni kitu yenye imefanyika, hata mtu mwenye amegongwa na gari lazima waende wafanyie uchunguzi, wajue kama huyo mtu ni kuzirai alizirai ama kuna kitu alikuwa mwenda wazimu akaingia kwa barabara akagongwa, ndio sasa ndio agongwe, ni nini happen? Unaona chenye kilisababisha kifo cha huyo mtu ama chenye kilisababisha, na hiyo kichwa pia lazima waweze kuifananisha, waweze kuchukua chembe chembe wachanganya changanya na za ule mwingine, waone kama zinaingiana, ndio waweze kudetermine na kuambia Wakenya kwamba finally tumeweza kudiscover kichwa cha ule msichana ambaye aliweza kufariki kwa jina Nduta Mueni Mwendo. So guys, this is the reason why we are here. Tumeamua kuwaleta hapa na tuweze kuwafahamisha, tuwaambia kwamba polisi wana ban fat, wameamua awalali, wameamua awalali. Saa hii ni kushughulikia Wakenya fully, unaona? So guys, mimi kama mimi nimeweza kufurahia, na kwa upande mwingine pia bado ninahuzunika. Kwa sababu ya nini? Ni kwa nini hao watoto wadogo watupitishie haya yote? Hii wiki yote imekuwa ni wiki ya kushout tu kwa mitandao, kushout tu kwa mitandao. I hope hao wasichana wanasikiliza. Nyinyi wasichana wadogo wenye mnanisikiliza, nyinyi wasichana wenye sasa hivi mko na joto mingi, tafadhali I hope mnanisikiliza. Hizi news wakati mnazisoma kwenyu zinawafundisha nini? Hamsikii goosebump kwa mwili zikisimama? Imagine mtu anakuulia Roysambu alafu unaenda unapatikana Kiambaa ukifloat kwa maji. Wameweka mawe kwa paper bag, wameweka ndio ili wanaporusha hiyo kichwa iingie kwa hiyo maji iende ioze huko ndani, isaipatikana. Lakini Mungu ni wa miujiza. Imagine kichwa inatoka chini ya maji ikiwa na mawe ndani, lakini ina float. Hiyo muoni ni miracle ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaua na ana reveal wenye kuuana. Anaua na unaona, na ana reveal, munaua na Mungu anawa reveal. Imagine. Karibu kila kesi saa hii ya mauaji, karibu yote saa hii saa hii wenye wanafanya hivyo wanashikwa. What is happening? It is so bad, it is so bad, it is so bad.
And again guys, hao watu wako na akili ingine hata sijui wanatoa wapi. Imagine guys, huyo kama sio unyama mniambie ni nini? Mtu ako na akili ya kujiambia hii kichwa tunafaa kuweka mawe ndio ikasink kwa hiyo damu ndio asiwahi patikana. Imagine guys, what is that? Imagine alafu wanaifunga na blouse ya purple na wanarudi tena wanaiweka kwa kapepa bag kanini ka green. Alafu sio mambo na polisi Jackson vile anasema ati wanafanya kazi. Ni village elder ndio alienda kuripoti. Imagine guys, mimi hata nashindwa Kenya tunaelekea wapi? Sasa hao watu watashikwa, lakini maybe hata utapata walitoa. Yani guys, mimi nataka tuombe. Tuombe kwa sababu vile hiyo kichwa imepatikana, mimi naona ni kama ni Mungu amewa expose guys. Kwa sababu hii kitu ukiangalia hii information ilitolewa na jamaa anaitwa Joseph Ndhara, na huyo ndio village elder wa Kiambaa, na yeye akaenda akaambia ofisa na ambaye sio ofisa, ni kama tu ni chief ambaye anaitwa aje Simon Kang'ethe. So Simon Kang'ethe ndio alipata hizi habari kutoka kwa Joseph Ndhara. Hiyo kichwa si imepatikana ikiwa ina float hapa Ite Dam at Kamunga Village, Kiambaa location. Lakini mimi nashindwa kama ilikuwa imewekwa mawe ili float aje? There is no way guys. Mjue hiyo ni miujiza. Mjue Mungu will expose everything that is hidden. Ndio maana mimi nashinda kuambia kama unajua saa hii wewe ni muuaji, umekuwa rapist, umekuwa nini, go and repent. It is not too late. Kwa sababu Mungu atawa expose nyinyi wote and you will be ashamed na uta regret na it will be late for you. Kichwa imepatikana pale Ite Dam. Kichwa ndio ujue, na hiyo kichwa ujue tukipata sio ya nani, tukipata hiyo kichwa sio ya Rita, mjue a lot is happening. A lot of things are happening in darkness. Mjue tu hivyo.
Wasichana sana sana, wasichana wa university, mushike masikio, muingie kwa Citizen, NTV, juu sisi munaona ni kama tunakuanga na fake news. Muingie kwa hizo ma K24, ma NTV, hizo ma KTN zote, muone news vile watu wanauliwa. Saa hii ni kama ni msimu wa watu kuuliwa. Hata kuna askari mwingine amejishoot. Watu wanauliwa kila kuchapo, kila kukikucha mtu anauliwa, mtu anauliwa. Kwa hivyo please, ladies and gentlemen, na si wasichana wanauliwa peke yao, hata wanaume wameuliwa wengi sana. Kwa hivyo hapa ni wewe na Mungu wako. If the world is coming to an end, repent. Repent. Hakuna nini, hakuna dhambi yenye Mungu asameangi, hata kama ni kubwa, hata kama ni nini. So guys, I think tutamalizia hapo na guys, subscribe to Jackson 254 TV, subscribe to the Ivano TV, subscribe to TNC Kenya guys. TNC Kenya tuko na yeye hapa lakini ana sauti, akona nini ya sauti, mnaweza msaidia ile kitu yenye atatumia. Hawezi ongea, sauti imepotea. Hii kazi sio rahisi. So guys, we appreciate and thank you so much for your support.
Yeah, thank you so much guys. May God bless you. Let us meet on the next video guys. Tuweze kuwachambulia mambo kwa sababu mambo imechemuka guys. Wacha tuharakishe ndio ili tuweze kuwaletea pia hizi stories zenye zinachepuka. Until next time.